Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe kama wewe ni mpya katika channel yetu. Pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya ambazo zinapitia hapa TOKAZAMANI TV. Na moja kwa moja leo nikukaribishe katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni DC Sabaya acha gumzo kila kona, kusimamishwa kwake kwaleta mitazamo tofauti, uchunguzi kuwaibua wengi. Msomi adai Rais Samia amefikisha ujumbe mzito kwa wateule wake. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni BAKWATA waomba mashehe waachiwe. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika siri mwalimu anayedaiwa kutembea na mwanafunzi, ukurasa wa 5 una mengi kuhusiana na siri hiyo. Gazeti la Mwananchi limepambwa na habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia akihutubia katika mkutano wa Baraza la Eid hapo jana. Habari picha hii ikienda na maneno tuendeleze mema tupendane. Kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika balaa jipya daa, simulizi maisha ya watoto daraja la Kijazi Ubungo. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi: ukarabati shule kongwe warejesha matumaini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika uhalifu wa bodaboda watikisa Kilimanjaro. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame gazeti la Uhuru. Uhuru leo Jumamosi limeandika Samia ashusha presha chanjo ya virusi vya korona. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru kweli daima. Lakini Uhuru limeandika wanafamilia mbaroni kwa tuhuma za mauaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru kweli daima. Uhuru limeandika Dr. Florence Samizi chaguo sahihi Muhambwe. Waziri Mkuu Majaliwa asema mwanamke shupavu mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni watoto 51 wazaliwa mkesha wa Eid al-Fitr da. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Zanzibar yawaahidi watakaokwenda hija Saudi Arabia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Ikumbukwe Jumamosi Uhuru ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Gazeti hili limepambwa na habari picha hapa ikimwonyesha Rais Samia akiwa katika sikukuu za Eid. Habari picha hii ikiwa imepambwa na maneno Baraza la Eid. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tulitazame gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti la Jamvi la Habari Jumamosi ya leo limeandika tutajiridhisha chanjo za korona, Rais Samia asema serikali haitakubali kila kinachotoka nje bila kujiridhisha. Ahidi kuendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya serikali na viongozi wa dini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Mufti awataka Waislamu kujikinga na korona. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Dr. Mpango aunguruma kampeni CCM Muhambwe. Undani wa habari hii unapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tulitupia jicho gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika yaliyotikisa Eid, atilia mkazo mambo 10, Dr. Mwinyi ataka wananchi wajiandae na hija Maka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni wasia wa Mwinyi kwa Tanzania. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini Nipashe limeandika Honda ataka katiba mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika waziri ampa mkurugenzi siku 7 kuhusu machinjio. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Lakini pia katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe limeandika wenye leseni bila kuchimba madini sasa kupokwa maeneo. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe, huku likiwa limeandika katazo la sigara hadharani, kutema mate barabarani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii ni RC asema nguvu itatumika kumaliza mgomo daladala. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili. Lakini kumbukwe gazeti la Nipashe leo limepambwa na habari picha ikionyesha Waislamu wakiwa wanasali sikukuu ya Eid katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Tuligeukie sasa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, anzeni maandalizi ya hija. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika ataka kamisheni ikamilishe uanzishaji wa mfuko wa hija. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni wawakilishi waitaka wizara isimamie maslahi ya umma. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo limepambwa na habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar Rais Mwinyi akihutubia katika baraza la Eid huko visiwani Zanzibar. Jipatie nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi ili uweze kupata kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuyatazame sasa magazeti ya michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mnabisha tukutane baadaye. Habari hii ikiwa imepambwa na picha ya wachezaji wawili, mchezaji wa timu ya Yanga Saido pamoja na mchezaji wa timu ya Namungo. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika vipigo viendelee, ushindi mzuri, Simba ina rekodi nzuri ugenini msimu huu. Habari iko ndani zaidi nayo inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, gazeti lako la michezo hili. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni ligi kuu bara leo Jumamosi, Azam vs KMC saa 1 kamili usiku, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini ndani gazeti la Mwanaspoti limeandika mabeki bora wa kashasha. Mabeki gani hawa? Wanapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mkwanja wa Cavani ni balaa. Mkwanja kiasi gani huo? Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Champion Jumamosi lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele ni kutoka South, wanakula za kutosha, Simba waifanyia umafia Kaizer Chiefs, Gomez yazuiwa kuingia uwanjani, Boko wachezaji tumekubaliana kushinda dhidi ya Kaizer Chiefs. Habari kwa ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumamosi. Fiston sitamani kubaki Yanga naondoka. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumamosi. Lakini Champion Jumamosi limeandika ikivaa Namungo FC leo, Yanga SC kuyakosa majembe manne ya kazi. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion lenyewe limepambwa na picha hapa za wachezaji wanne wa klabu ya Simba wakiwa na kocha wao DD Gomez. Kwa undani wa taarifa hizi zinapatikana katika gazeti lako la Champion. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nikushukuru kwa kutoa muda wako kuitazama Toka Zamani TV. Kumbukwe leo Simba atashuka dimbani pale South Africa kuvaana na Kaizer Chiefs saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, lakini sawa na saa 12 kwa saa za Afrika ya Kusini. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru sana kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.